Karibu mwanamichezo, tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Tuko kuendelea kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi, na hapa tuko na shabiki na mwanachama wa Young Africans, namzungumzia Uchebe Yanga. Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kabisa, Kama kawaida, mzee wa kung'arisha ndevu.
Fresh kabisa. Una baya kwenye hilo?
Alafu ndevu zangu zenye bei kuliko klabu ya Makolo. Kama kawaida.
Zenye bei Klabu hii ambayo imeshusha majembe ambayo tumeyashuhudia mpaka mmetikisika nyewe wenyewe.
kuliko klabu ya Makolo. Nyinyi ndio mnaingiza chaka wenzenu.
Kivipi?
Watu wameshusha madarasa pale yanahitaji
Tumeyashuhudia amemshusha Jonathan Sowah na utambulisho wake umewakasirisha sana Young Africans, na mnajua ni bonge la mshambuliaji.
Unajua sisi tunavyoamua kubomoa kitu au tunavyoamua kuua mtu, umenielewa, tuna njia nyingi. Sasa hivi sisi wana Yanga tuwaambie ukweli, tumeidhamiria kabisa kuiua Simba.
Mmedhamiria Viashiria bado havijaonekana.
kuiua Simba.
Mmetumia njia gani kuiua Simba?
Sisi pale Simba tuna wachezaji ambao tunawaweka kwa mikakati na mipango maalum.
Kuna wachezaji
tunawaweka kwa mipango na mikakati maalum bila wao kujijua.
Una maana Jonathan Sowah ni kama mmemwagiza pale Simba.
Mtakuja kutuambia mwisho wa msimu.
Una maana gani?
Mtakuja kutuambia kwamba hii Yanga hii sio timu ya kawaida.
mwisho wa msimu Yanga
sio timu ya kawaida. Sisi tumeamua Simba mpaka ishuke daraja. Tupo nayo mpaka ishuke daraja.
Mko na Simba Unadhani hilo litatokea kwenye huu usajili ambao unasema kuna watu wenu mmewaweka, wameshusha wachezaji wengine, kuna Kante pale ameshuka, kuna Rushine De Reuck, wachezaji kutoka Mamelodi wametua mitaa ya Msimbazi, lakini pia Jonathan Sowah ambaye amechana karatasi ambayo nyie mmeitazama kama ni rais wenu Engineer Hersi Said na kuibukia mengi zaidi, na sasa hivi unasema kuna watu wenu mmewaweka.
mpaka ishuke daraja.
Unadhani Simba mnaweza kuwashusha kwa namna hii rahisi, kwa namna ambavyo wameingilia kati kwenye usajili msimu huu?
Yanga na Mamelodi Doto na Kulwa.
Yanga na Mamelodi
ni Doto na Kulwa. Ndio nakupa sasa. Umenielewa? Yanga na Singida. Jonathan Sowah na Engineer S alishasema ni nani?
Mtu na babake.
Kwa hiyo tumeenda kuweka nini?
Lakini ameuchana ubaba.
Ngoja kwanza.
Tambulisha baba mwingine mpya kabisa.
Ngoja kwanza. Kabla ya utambulisho wa Jonathan Sowah ilitangulia picha nani?
Ya baba.
Maana yake nini? Siku zote lazima umtambulishe kwanza baba. Kwamba baba, nashukuru kwa kunizaa, kwa kunifundisha maadili mema. Umenipa akili ya maisha. Leo natamba, najivuna kwa sababu yako wewe.
Na ninakuondoa kwenye maisha yangu.
Umenielewa?
Na maana hiyo?
Is never kumuondoa.
Amemchana
picha wameichukua pale. Umenielewa? Wameenda kuhifadhi vyumbani kwao.
Ile picha imechanwa Uchebe.
Haijachanwa ile picha, mimi nasema Uchebe Yanga.
Kwa nini unasema haijachanwa na tumeshuhudia live hilo likichanwa na ikawekwa picha nyingine ya Mohamed Dewji Mo na ikaandikwa father?
Wakavunja na kwenye kioo. Wakavunja na kwenye
ya kwenye kioo. Ambayo iko wapi hiyo ya kwenye kioo?
Iko chumbani kwao. Mimi nawaambia, yani kila siku wakilala wakiamka wanaangalia picha ya Engineer S. Shikamoo father wa mpira. Umetupiga mara 5, umetunyima ubingwa mara 4 mfululizo, na bado haitoshi, mara mwisho umebeba ubingwa mbele yetu. Tena na msimu huu tunaenda ngao ya jamii. Unatuambia nini father?
Michezo.
Kwa Yanga sisi tukiona mtu amekamilisha mission tuliyomtuma pale Simba, ndo tunamleta huko atupe siri zote. Kama mission haijakamilika hatumhamishi, Tunamwacha.
Mnamwacha hapo hapo.
Unakumbuka tulimleta Mkude, aliwaambiaje? Na tulimtambulisha kwa picha gani? Alitenganisha kichwa na nini?
Kichwa cha Simba na kiwiliwili. Lakini mmemtupilia mbali.
Simba miaka Sikiliza. Hatujamtupilia mbali. Yupo sehemu kwa kazi
maalum. Na kuhusu chama?
Umenielewa? Ndio maana nakwambia sisi tuna majasusi wengi ndani ya Simba bila wao kujijua kwamba Yanga wako humu.
Uchebe,
Ndio maana kila wanachopanga, wanachoratibu sisi tunavipata. Hawajiulizi tunavipata vipi.
Lakini hamkulipata hili la Jonathan Sowah. Harusi huko ikaingia doa, akazungumza Ally Kamwe mwenyewe akiwa ndani ya harusi kwamba hilo jambo walilofanya ni kama wamewachokoza nyie. Hivyo hamkuligundua mapema kama litakuja na comeback ya
Tulikuwa tunajua mapema.
Kwa nini liliwaumiza kiasi hicho?
Haijatumiza.
Limewaumiza sana.
Haijatumiza, mimi nataka niseme. Umenielewa? Kwanza tumepewa heshima.
Heshima gani? Heshima gani?
Yani baba wa mpira Yanga, Engineer Hersi, na ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, vilabu vyote. Simba hayumo, hayumo?
Simba yumo.
Kwa nini washindwe swali lalamika wenyewe, mbona Engineer Hersi hatuposti? Wakaamua kwa wao ndio wamposti.
Kwa wametumia hiyo kumposti.
Walilalamika kwamba Engineer Hersi hawaposti kucheza nini? Nusu finali ilikuwa
Finali.
Finali hawakulalamika, walikaa kimya.
Walianza nusu finali.
Nusu finali. Kwa nini Engineer Hersi hajawaposti? Wameona Engineer Hersi amekaa kimya, wao wameamua kumposti kwamba huyu ndo baba wa mpira. Bila huyu finali tusingefika, bila huyu tusingepigwa mara 5, bila huyu tusingekosa ubingwa mara 4 mfululizo, bila huyu Sowah tusingempata. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunachosema Simba tutaendelea kuibomoa tunavyotaka.
Uchebe, mliibuka na issue ya Elie Mpanzu kutoa mitaa ya Young Africans, lakini mambo yameonekana kuwa magumu kwa upande wenu. Sasa hivi kuna propaganda inasambaa mtandaoni, ni kwamba mnataka kuja na comeback, namna ambavyo mtamtambulisha Zimbwe Junior, mzime ile utambulisho wa Jonathan Sowah na Simba. Hebu tuanzie hapo, mmemkosa Elie Mpanzu na alitoa ahadi Ali Shabani Kamwe kwamba Mpanzu akionekana mazoezini basi adaiwe milioni 10. Lakini kwa taarifa zilizopo Mpanzu tayari ametoa Misri kwenye mazoezi. Mmemkosa Elie Mpanzu, mnazungumza nini sasa hivi Uchebe?
Misri ipi? Labda Mpanzu ameenda
Misri hii ambayo Simba ameenda kufanya pre-season yao.
Pole. Nendeni mkachukua nani milioni 10 kwa Ally Kamwe. Kama Elie Mpanzu yuko Misri, nendeni kwa Ally Kamwe mkachukue milioni 10.
Kama yuko Misri.
Kama yuko Misri, nendeni kwa Ally Kamwe mkachukue milioni 10.
Elie Mpanzu yuko
Elie Mpanzu. Mimi mpaka sasa hivi ninavyowaambia. Jana wamehangaika siku nzima, anapiga simu ya Mpanzu, Mpanzu apokei simu. Wanampigia meneja wa Mpanzu, meneja wa Mpanzu apokei simu. Wakiangalia location, meneja wa Mpanzu anasoma yuko Jangwani.
Wakiangalia location,
Wakiangalia location, meneja wa Mpanzu inasoma yuko wapi?
Jangwani.
Kuna mazungumzo gani wao wenyewe hawajui. Wakasema hapa tuanze kujitetea mapema. Tuanze Ndio maana mpaka sasa hivi wameingia ugomvi na mwandishi.
kujitetea.
Hamjaliona hilo?
Nimeliona.
Taasisi kubwa inagombana na mtu mmoja. Yaani mtu mmoja anatikisa. Mtu huyu
wanatikisana.
Hawapi? Hans Rafael ni imara. Hans Rafael ni imara kuliko Simba. Nasubutu kusema hivyo.
Hans Rafael
ni imara kuliko Simba. Chuma kimoja tu. Sasa hapo wangesimama waandishi wawili. Hata kambi ya nani ya kusema wako Misri kwenye pre-season ungesikia imevunjwa. Turudi tupambane na huyu mwamba. Jambo moja tukaongea. Jambo Acha propaganda.
moja.
Usingizi watu wamekosa. Msemaji umeacha kusemea taasisi, umeingia vita ya mtu mmoja. Effect za uandishi zinasema nini? Za uchambuzi zinasema Hans Rafael moja. Simba lundo zima Hoi bin Taban. Kwa hiyo Hans Rafael ana msimamo kuliko Simba.
Hans Rafael ana msimamo kuliko Simba.
Yes. Na ndio maana nawasumbua na nawatikisa. Na nataka niwaambie wasimame kutoa taarifa za kweli. Wasimame kutoa
taarifa za kweli.
Na mwisho wa siku kiapo kinaweza katimia. Muda wote kiapo kinaweza katimia.
Kiapo gani?
Watajua wao. Akaitwa Ally Kamwe. Sasa sielewi watasimama kubishana na mwandishi gani? Na nani atakuwa mshindi katika hilo?
Sawa? Kule sasa hivi wanahangaika na watu wa kutengeneza propaganda kuonekana Elie Mpanzu yuko Misri. Misri ya nani? Misri ya nani? Mposti. Kwani shida iko wapi? Si unajiamini mchezaji wa kwako? Mbona sisi Mo Doumbia ameanza kuonekana kwenye semina ya klabu kabla hajapostiwa kutambulishwa official. Alianza kuonekana Mo Doumbia toka tukiwa na mchezo na Dodoma mapema, na tukawaambia hii ni mali mpya, mashine mashine kweli.
Mapema.
Leo hii klabu inakosa mvuto baada ya kusawazisha makosa walioyafanya misimu minne mfululizo, wanaenda kubomoa mara mbili. Unadhani wako serious? Leo mimi nataka niseme wamekaa kimya wakisema kwamba usajili huu Mangungu hahusiki, sio? Leo si wamesema Mangungu hahusiki, Kocha na wanaosema tajiri.
Anahusika kocha mwenyewe.
Sisi Warabuni tunamuita mfanyakazi wa ndani.
Nyie Warabuni.
Warabuni sisi kule yule ni mfanyakazi wa ndani, wao huku wanasema tajiri aliyowekeza kwenye mpira Bongo. Sasa mimi nataka niwaambie, mwisho wa msimu sipendi kuona kiumbe kitakachoenda kumfuata Mangungu. Wakikosa ubingwa sasa ndo wamwambie mfanyakazi wa ndani na huyu kocha Fadlu Davids, mlituaminisha nini? Leo Mangungu hajahusika. Why tena tumekosa ubingwa? Why tumepigwa tena na Yanga? Tena msimu huu 2025-26 tutaomba ziwe mechi 5 tucheze nao back to back, back to back, ili 5 jumlisha 5 ziwe ngapi?
25. 10 au
10. Tumalizane kabisa msimu huu.
Mambo yaishe.
Masuala ya kusema tumekupiga 9 bado 4, bado 1 tuwekee kipolo tutaki. Msimu huu tukamilishe ifike 10. Wenda hasira yetu, machungu yetu yakafika kikomo, tukasema sasa turudi kwenye utani. Rusha nikurushie, rusha nikurushie, ila wewe uwepo kwenye historia ninayotaka mimi.
Uchebe, tumalize na hili. Hebu tudokeze kidogo, kambaka gani mnataka kuifanya kumtambulisha Zimbwe Junior, kwa sababu ilitajwa kwamba ilikuwa ni mapema sana Zimbwe atambulishwe, lakini mmegairisha baada ya utambulisho wa Jonathan Sowah. Kuna comeback yoyote tuitegemee kuishuhudia ambayo itaenda kutikisa upande wa pili?
Kwanza ni propaganda kama propaganda nyingine. Sisi hatujataka kumtambulisha sasa hivi Zimbwe Junior. Hatujataka
Kumtambulisha sasa hivi.
Wacha afanye kazi kwanza majukumu ya national team. Wote mmeona kocha amemtumia material kwa WhatsApp.
Amemtumia material
Kwa WhatsApp. Material tu ya WhatsApp. Umeona juzi national team amefanyaje?
Kwamba kawasha.
Kafanyaje pia?
Goli.
Hebu imagine ndo anakutana physical na Romain Folz. Yule kocha wa viungo ambaye unajua vita vya pili vya dunia jamaa alihusika kuratibu. Yule kocha wa viungo.
Hatari.
Ndo nakupa sasa kodi. Alihusika. Sasa hebu imagine huyu Zimbwe Junior anayepata material sasa hivi training yake inaendeshwa kwa WhatsApp, amekuwa vile anavyoenda kukutana na Romain Folz, anaenda kukutana na yule kocha wa viungo ambaye vita vya pili vya dunia alihusika kuratibu.
Moto unaenda kuwaka.
Kuna mtu atamgusa Zimbwe Junior? Kuna kiumbe kitapita kumfunga goli? Eh? Wewe unaiona? Mimi tuelezane ukweli. Umesikia?
Ubora wake unajulikana toka akiwa Simba.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa sasa hivi mmesikia kwamba Zimbwe Junior kazeeka. Katumikia miaka 11 Simba. Zimbwe Junior sisi tunamwacha amezeeka. Hana adabu. Ng'ombe azeeki maini. Ndo Zimbwe maini.
Ng'ombe azeeki
Ndo Zimbwe Junior. Wewe ukimwangalia hivi kwanza Simba ndo inazeesha watu.
Tajiri hadi mwenyewe juzi nimemuona namwangalia, nikasema tajiri naye anazeeka. Tajiri hajaizeeka. Ila ukiwa tu ndani ya Simba lazima uzeeke. Huo ni wajibu. Lazima
uzeeke.
Zimbwe Junior akija huku Yanga. Yani pap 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 namba 3 pale ndo kwanza atapata muda wa kupumzika. Anakula chakula chenyewe. Anafanya mazoezi kwa utaalamu. Handsome boy mnasema yuko uwanjani.
Handsome boy.
Yuko uwanjani.
Hatari.
Mimi naambieni, mtakuja kuniambia. Mbona Zimbwe Junior sasa hivi amekuwa kama mtoto alafu ndo anaanza mpira.
Under 17.
Under 20, mimi niseme tu under 20 hapo. Under 17 inawezekana nikawa nawaumiza wengi. Mimi narudia tu kusema hapa ni under 20. Mtaanza kusema hii mbona ni under 20? Kwenye timu ya national team hapa. Taifa Stars under 20 aitwe.
Auwashe.
Akakichafue. Huyu ametudanganya umri kusema na miaka sio 25. Anakuwa ametudanganya. Zimbwe Junior sio huyu aliyokuwa Simba miaka 11.
Amezaliwa upya.
Upya. Upya kabisa. Kwanza jana tu umeona kuna short clip ambayo ilitumwa ya kuonyesha Romain Folz ana apply mifumo kwenye uwanja pale KMC na wachezaji wa Yanga. Uliona?
Niliona.
Ile clip. Sasa ile tu watu wakaanza kuongea kwa Yanga hii hatuleti timu.
Kwa Yanga hii
hatuleti timu. Sasa ile anasema ana apply, yani amepanga koni kwamba inatakiwa muende hapa, ukipiga hapo pige hapo, utoke hapo. Wanasema peleki timu. Sasa hebu afundishe siku 3 au siku 4. Kuna watu leseni ya kushiriki mashindano msimu ujao halipii.
Watakimbia wenyewe.
Msimu uliopita simlisikia, sisikii. Ngoja kwanza. Unajua sisi kila tunapotoa mchezaji inakuwa ni furaha kwao. Msimu ukianza majuto. Unajua hiyo?
Mkitoa furaha kwao,
msimu ukianza majuto.
Mnatoa chuma mnaleta chuma.
Hiyo umesema wewe. Unajua maneno yako yanaumiza wengi. Unajua Maneno yako ya kusema tunatoa chuma tunaweka chuma yanaumiza wengi kule.
yangu tena.
Wataanza kusema mwandishi naye kaungana na Yanga. Hata kauli ya kusema kwamba Salome naye ni Yanga. Maana ndio ndugu zetu sasa hivi kilichobaki.
Kilichobaki.
Kombe lao sasa hivi lilobaki ni la majungu.
Kombe lao
lilobaki sasa hivi Simba ni majungu.
Tunalimalizaje ili Uchebe Yanga? Tumalize kabisa.
Tunasema hivi msimu ujao mboga ya moto, ugali wa moto. Kiti chenyewe ni cha moto cha misumari, umekalia sindano pale. Hakuna kukaa, mwendo wa mpela mpela.
Mwendo
wa mpela mpela. Umenielewa? Mwendo wa nini?
Mpela mpela.
Watatueleza loji walienda kufanya nini.
Asante Uchebe.
Amba tena.
Kuna loji tena.
Kwani Misri zina nini? Tunasema hivi sisi tunawamba
tena.
Ngozi ya Simba tunataka tuwaonyeshe Watanzania tunatumia kwenye vitu gani.
Asante Uchebe.
Asante.